Changamoto yetu kubwa sasa sisi ndani tuna mambo mawili.
Ndani.
Jambo la kwanza, upatikanaji wa maziwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mashine yangu mimi ina uwezo wa kuchakata maziwa kwa saa moja lita 1000. Hapa sasa hivi nina siku mbili kiwanda hakifanyi kazi, kimesimama. Na hivi ulipo hapa sasa hivi umeme umekatika toka asubuhi, tunatembeza jenereta. Jana tulipata lita 60, leo tumepata lita 55, tuna lita 100. Kiwanda kwa saa moja kinachakata lita 1000, wewe unapata kwa siku moja lita 60. Kwa hiyo dawa tunazotumia kwenye kuchakata lita 2000, 3000 ni zile zile ukichakata lita 500. Sasa demand ya maziwa nje ni kubwa, sisi upatikanaji wa maziwa umekuwa mdogo sana, yani ni almost zero, kwa maana kwamba bei tulionayo sisi sasa hivi kwa wakulima wanaoleta maziwa tunalipa shilingi 1000 kwa lita.
Mhm. Mhm.
Hapa tuliposimama tunapima maziwa yakija, maabara inafanya kazi, wanakagua, lakini wengi wanaotuletea maziwa sio wafugaji, wanatuletea machinga.
Ehe.
Machinga kwa maana kwamba akifika hapa sisi hatumzuii, anakwambia haya maziwa ya kwako, haya ya chai, yaani usiyapime haya, kwa maana kwamba yamechanganywa, na ukiyapima ni kweli yamechanganywa kabisa. Anakuachia, ana pikipiki ina galoni 30, anakuachia galoni 3 au 4. Anapima, unapima, unamweka pale, anaosha vyombo vyake, anapitia hela yake, anaondoka. Hakuna udhibiti, Mheshimiwa Rais. Wakifika mjini wanauza shilingi 1000 na sisi tunanunua 1000. Kwa akili ya haraka haraka kwamba kule mjini na hapa kwetu hamna udhibiti. Maziwa yanaingia tu na maziwa ni chakula. Umeme, mheshimiwa, sisi kiwanda chetu tunatumia generator. Tuna generator kubwa sana ya KVA 130. Kuirani kwa maziwa machache namna hii tunaumia, kwa sababu leo toka saa 2 asubuhi umeme hatuna. Tuna maziwa lita 150, hatuwezi kuziacha zikaharibika, inabidi tumimine lita 20 ni shilingi 70,000. Kwa hiyo toka asubuhi mpaka sasa hivi tumeshatumia lita 50, 180,000 kwa lita 150. Ukiacha unayamwaga. Hatupewi taarifa kwamba umeme unakatika, ujiandae usipokee maziwa au uyasage, uyasindike. Taarifa hakuna. Na ukikatika mpaka urudi, ukitaka kuuliza unauliza customer care Dar es Salaam kwamba mimi niko Nsimbo, unatoa details, tutashughulikia.
Kwa nini sio customer care ya hapa?
Transformer hakuna. Hiyo ni mambo ya TANESCO sasa. Nafikiri
Ipo customer care.
walitupa namba za Dar es Salaam.
Ah, ipo hapa.
Siku hizi wana mfumo wao, ukipiga simu anapokea mtu wa Dar
Mpaka iende Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Sasa viwanda vidogo tunakufa, sio tunaumia. Swala moja, kutoka Mpanda mjini mpaka Urwila mji unapoisha ni kilomita 55. Hakuna transformer. Kwa sababu umeme ikitokezea shoti kule Urwila kilomita 55 kwenye nyumba ya mtu, wanakata laini nzima mpaka wamalize Urwila ndio tusalimike sisi. Na siumii peke yangu, na halmashauri inaumia.
Tatizo kubwa ambalo linamfanya mwekezaji akose maziwa ni ushindani wa bei. Yeye bei anayonunulia hapa angeenda kununulia kule kwa mfugaji, angemshinda yule ambaye anachukua maziwa kwa baisikeli, kwa pikipiki, yule ambaye ananunua maziwa kwa shilingi 500, shilingi 700. Ukimwambia mfugaji, mimi nakupa shilingi 1000 niuzie maziwa, angepata maziwa mengi.
Kwanza kama alivyosema afisa mifugo, mwekezaji mwenyewe lazima aendelee kusimama, lakini ambayo ni ya muda mfupi sasa, aendelee kusimama kuhakikisha kwamba hayo maeneo ambayo tuliyatambua anapeleka vifaa kwa ajili ya kukusanya maziwa, kwa sababu biashara ni ushindani. Anashindana na watu ambao pia nao wanataka kupata faida, na wao wanapata faida kubwa kuliko yeye kwa sababu ya kuweka maji. Na lengo ni kwamba pia serikali akiweka hiyo vituo, lakini halmashauri pia ziweze kusimamia ubora wa maziwa, kwa sababu tukiruhusu kwamba kule kwenye vituo yanunuliwe maziwa bora, lakini anayesafirisha maziwa akaguliwi kama ambapo nilivyofanya ile operation, ina maana tunatoa nafasi kwa wengine kuuza maziwa yale ambayo hayana ubora. Kwa hiyo ni lazima tuifanye ili kuweza sasa kuokoa hiki kiwanda, na hivyo pia itasaidia hata halmashauri sasa kuanza kupata mapato kupitia sekta ya maziwa. Hiyo business model ambayo niliplani kwamba hiki kiwanda kama center Lakini lazima wawepo wafugaji ambao wanafuga kisasa, na ufugaji wa kisasa ni hao ng'ombe wa kisasa ambao watakuwa na wafuga nyumbani. Lakini kwa sababu pia tuna mfumo wa malisho yaliyo bora, kukiwa na malisho bora, hao wafugaji ambao wanafuga ng'ombe wa kisasa wanaweza wakasaidia kulisha hiki kiwanda. Lakini hii kwa sababu bado kumachua, ndio maana itemu kama ni njia ya muda mrefu, lakini ndio njia ambayo ni sahihi kwa uendelevu wa kiwanda hiki.
Jambo la kwanza, watu wa halmashauri mna kazi ya kufanya. Kwanza kulinda hiki kiwanda kisije kikatetereka au tuseme kisije kika.